Mummification. Leo nataka kuwaonyesha namna miili ya walio wafu ilifanyiwa Egypt, Misri, ndio isiwahi haribika. Wanaziita mummy. Mpaka wa leo bado hii process ndio inatumika kuhifadhi aliyekufa. Na kawaida stori zangu zinakuangaza watu wachache sana wenye wanaelewa. Ya kwanza, mwili ulisafishwa alafu wanakata kando ya mbavu ili kutoa viungo za ndani ya mwili kama vile figo, maini, tumbo na ubongo, ambapo walizieka ndani ya chupa baadaye kuzikwa pamoja na mwenyewe. Lakini moyo peke yake ndio ulibaki. Next step, walitoa unyevunyevu wote kutoka kwa mwili kwa kumwaga aina ya chumvi iliyonyonya maji yote. Mwili ukishakauka, walikuwa wanaimwagia kemikali za kiasili zilizochanganywa na aina ya chumvi ya kiasili iitwayo natron salt. Chenye kilifuata, walinyunyuzia mwili madawa tofauti na mafuta yaliyokuwa yananukia ili kutengeneza ngozi. Ili kuifanya hiyo mwili isiwe ya kutisha sana, sehemu zote zenye zilikuwa zimeingia ndani walizijaza na materials tofauti kama vile matope. Waliifanyia makeup ya maiti na pia bangles zote ziliongezwa na macho ya kubandika. Ili kuifanya ikae miaka mingi, mwili mzima ulifunikwa na resin. The next step, baada ya resin ulifunikwa na sanda la maiti wakirudia rudia ili ukazike. Waliongeza resin moto ili hiyo sanda isitokane. Baadaye magical amulets, hirizi za kichawi, ilinyunyiziwa ili kulinda hiyo mwili. Finally, sanda la mwisho lilifungwa na the mummy akawa tayari. Hayo mambo yote ukumbuke yalikuwa yanatendeka kwa siku 70.